Ni simulizi ya kusikitisha kwa vijana wawili ambao ndoto zao zilipotea ghafla baada ya kujiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Sikutambua kama unga ni sumu wakati huo. Sasa yeye anaenda kuiba, mi naenda kudanga, tukikutana katikati tunavuta unga. Saizi namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Nilikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa dereva wa magari makubwa, ila ndoto zangu zilitaka kuharibika baada ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya.
M24 Online Media imekutana na kuzungumza na vijana hao ambapo wameeleza kwa masikitiko makubwa namna ndoto zao zilivyopotea na matumaini yao baada ya kuanza kupata tiba ya methadone.
93 nikawa nimeingia mtaani kwa sababu nyumbani maisha yalikuwa tete. Nilivyoingia mtaani nikaanza kuvuta bangi. Baada ya kuvuta bangi nikapata bwana ni mteja ambaye anavuta madawa kulevya. Yeye hakunifundisha bali nilikuwa namuibia. Baadaye gari likawaka, akaniambia na wewe umekuwa mteja, basi kazi iendelee. Nikamwambia poa, na mimi unga nimeupenda. Sikutambua kama unga ni sumu wakati huo. Sasa yeye anaenda kuiba, mi naenda kudanga, tukikutana katikati tunavuta unga. Nikahamia kwenye madago ya unga, nikaa nakaa kwenye madago ya unga, naenda kudanga, naibia wanaume, napata hela ya kuvuta. Baadaye ndio tiba ikaja, ila namuomba Mwenyezi Mungu anisimamie nisirudi tena kwenye hili janga, nipone niendelee na mambo mengine.
Nilikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa dereva wa magari makubwa, ila ndoto zangu zilitaka kuharibika baada ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Niliajiriwa kwa mara ya kwanza mgodini nikiwa namwendesha transport manager. Yule transporter alikuwa anatumia madawa na muda mwingi nilikuwepo naye wakati nikiwa kazini, na ilifika kipindi akawa mpaka ananiagiza kwa watu wake kuchukua madawa. Baadaye walikuja wakamaliza mkataba, akawa akarudi kwao, lakini akawa tayari nimeshaingia kwenye uraibu. Baada ya hapo nilifanya kampuni nyingine, lakini sikuweza kuendana na nani kutokana nishakuwa mraibu, ikabidi nisimamishwe kazi na kurudi mjini. Nikaja nikaendelea kwenye kazi za daladala, nikawa napewa gari mwanzo mwanzo, ila baada ya kuona mambo yangu hayako vizuri hata kwenye daladala matajiri, uaminifu uliisha. Basi nikawa nimeingiza kwenye magenge ya wizi ili nipate hela ya kutumia. Mpaka 2018 ndio niliposikia hii dawa ya methadone imekuja Dar es Salaam. Nikawa nimeenda Dar es Salaam nikajiunga kwenye mradi huu wa methadone.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwanza Sekou Toure ni moja ya hospitali zinazotoa huduma ya matibabu kwa waathirika wa madawa ya kulevya.
Nikaja Sekou Toure nikapokelewa na Dr. Eunice na madaktari wengine, tiba ikaendelea. Saizi namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Nashukuru Mungu toka nimeanza kutumia ile dawa, familia imeanza kunielewa na jamii vile vile imeanza kunielewa, hata familia yangu imerudi.
Dr. Eunice Masaga ni meneja mradi wa kituo cha methadone katika hospitali hiyo, anaeleza namna wanavyosaidia waathirika wa madawa ya kulevya.
Kituo chetu cha methadone kilichoko katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Kituo hiki kilianzishwa tarehe 20 Februari mwaka 2018. Kituo hiki kilipofunguliwa kilianza kwa vijana 40 tu. Idadi ni kubwa, ukisikia namba 613 mpaka mwisho wa mwezi Mei ambapo ndo taarifa iliyotoka 2022, kati yao ni vijana 44 tu waliweza kupatikana na maambukizi ya ukimwi. Vijana hao pale mwanzo ndo tulikuwa tunawapata sana, lakini kwa mwaka huu tumekwenda tunachunguza, ni mara chache tunapata maambukizi mapya. Wenye homa ya ini 23, wenye B na wengine wenye homa ya ini C wanaendelea kutibiwa na kupata nafuu. Vijana zaidi ya 20 waliweza kupatikana na magonjwa ya kifua kikuu, lakini wametibiwa wakapona. Sasa hivi bado tuna kijana mmoja tu ambaye anaendelea kutumia dawa za kifua kikuu, lakini tunaendelea kuwachunguza kila siku. Dawa za kulevya huathiri Maisha ya vijana kimwili, kiakili na kijamii. Tunapenda kutoa shukurani kwamba dawa hii ya methadone imewafanya vijana hawa kujitambua, wanaweza kujikinga na maambukizi ya magonjwa mbalimbali.
Pamoja na serikali kupambana kuzuia biashara na matumizi ya dawa za kulevya, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanaopinga matumizi ya madawa ya kulevya na uhalifu Tanzania, OJADACT, Edwin Soko, ametoa wito kwa jamii kulinda na kuzuia vijana kutojiingiza katika matendo maovu.
Zina athari kubwa sana katika nafasi ya kimwili, kiroho na kimatendo yake. Kwa kweli kwa watumiaji wa dawa za kulevya zinawaumiza sana, na kwa dawa za kulevya hazionjwi, na ukionjwa ni kama gari linalotembea kwenye mteremko. Mara nyingi gharama zake ni kubwa hadi kuja kuacha. Kwa hiyo cha msingi jamii, hasa vijana, wasijiingize kwenye dawa za kulevya. Dawa za kulevya hazimwachi mtu salama, kama tulivyozungumza, zina athari nyingi. Kwa hiyo jamii iweze kuishi kwa umakini bila kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Na endapo katika familia unamuona kuna vinasaba, kuna viashiria vya ndugu yako kujiingiza kwenye dawa za kulevya, basi mkimbize kwenye vituo husika, hata hapa hospitali ya Sekou Toure, ili aweze kuja kupata msaada wa dawa ya methadone.